Afya inazingatiwa sana zikikuwa zile event kubwa, event kwamba kila Mtanzania anajua kwamba leo kuna event aina fulani na mtu fulani, ndo afya inakuwa inazingatiwa vizuri. Kwa mimi yani kwamba mimi lazima niongee kitu cha ukweli. Ushaona, afya inazingatiwa sana kwamba ikijulikana kwamba hii event ni ya mtu fulani au hii event ni kubwa, lakini hizi event zetu za huku Uswahilini tunajitafuta inakopo afya izingatiwi kiule kimsingi unaotakiwa. Ushaona, ndio maana tunakopo leo tunaambiwa labda unakuta kiongozi mkubwa wa serikali, waziri wa michezo labda anazungumzia, unaona inabidi sasa hivi tupate tusimamie kwenye afya. Hapo tunakubali hapo kama kifano mapromota tunalikubalia ile swala pale pale, lakini tukitoka huku tutakuwa hatulifanyi lile swala kwa uangalifu zaidi. Kwa hiyo mimi naona kwenye ile mabondia kuchekiwa afya, zile event kubwa zinazojulikana Tanzania ndio mabondia wanakopo wanaangaliwa afya yao vizuri, lakini tofauti na zile event zetu tunazocheza huku Uswahilini kwa maboksa tunaojitafuta, kwa sababu huku Uswahilini sio ndio tulipotokea huku huku, lakini ndio Mungu kajalia sasa hivi tumekuwa kwenye event kubwa kubwa mbalimbali tunazocheza. Lakini ingeanza kwanza huku hawa waliokuwa chini, kwa sababu hawa ndio baadaye wanakuja kuwa kubwa zaidi yetu sisi, kwa sababu sisi tutakuwa tushamaliza tayari, ushaona bro. Kwa hiyo kikubwa ndio ipo hivyo kwamba serikali yetu ya commission yetu ya boxing kwamba isimamie kwelikweli, yani kwamba ikikaa ikisimamia kwamba hata event hizi ndogo, lakini isimamiwe afya ya boxer, yani bondia asimamiwe afya yake vizuri na aweze kupima vizuri. Na sisi mabondia inabidi tujichunge na tuweze kujitathmini sisi wenyewe, tuweze kufuata milengo yote ya boxing na kuhitaji principles zake na miko yake ya ngumi.
Na raundi ya pili imemalizika. Raundi ya pili imemalizika.
Mimi.